Sabri Zamil Almendhry.
Miaka 500 600 iliyopita hapo Mali Timbuktu kulikuwa na mtu akiitwa Mansa Musa. Huyu bwana wakimtaja leo ufalme wake na mali yake aliyonayo Mansa Musa, kwa kiwango alichokuwa nacho mpaka leo bado hakijavunjwa rekodi na yoyote katika matajiri wa ulimwengu. Kila dhahabu inapopanda bei ndivyo utajiri wake unavyozidi kupanda, kwa sababu utajiri wake mkubwa ulikuwa katika dhahabu. Kwa hiyo ukipiga hesabu ya dhahabu, atnan za dhahabu alizo, lakini alikuwa Muislamu na kafanya kheri kubwa katika nchi. 1498 anakuja Vasco da Gama katika ukanda huu, akaja akaikuta Kilwa. Kilwa ishaendelea siku nyingi, walipita huko kwenye Cape of Good Hope wanaita, huko kwenye rasi ya Tumaini Jema huko kusini mwa Afrika. Wakaja wakaingia, akashangaa, kumbe watu wamepiga hatua namna hii. Akaandika barua Ureno, likaja jeshi kutoka Ureno 1500, likaja jeshi kutoka Ureno, likaja likavamia miji ya mwambao wa Afrika Mashariki ambayo tayari ilishaendelea. Waliipiga kwa mizinga, wakaichoma Kilwa ili tu waingize Ukristo kinguvu. Wakaichoma Mombasa, wameichoma kikweli kweli. Hili ni jambo lifahamika historia na hakuna anayelipinga jambo hili, hata wao wajua. Je, yafaa kusikiliza darasa ya mtu fulani na mtu fulani? Hal antafi'u? Kama ulivyosema, je, yafaa kusikiliza darasa ya mtu fulani na mtu fulani? Sheikh akatoa ushahidi akasema yafaa kutoa ushahidi wa kisa cha Abu Huraira. Wapi? Sisi tunajua ametoa ushahidi katika kisa cha Abu Huraira juu ya kufaa kuikubali haki. Basi ndio tukizungumza. Suala la kukubali haki kutoka kwa yoyote ndilo alilozungumza. Lakini suala la kwamba umsikilize fulani na fulani na fulani kwamba yafaa bila ya kujali ni shaitani au kama ni mubtadi au nani, jambo hajaulizwa hivyo Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Na kama lipo lilete. Kwani kuna ugumu gani? Si YouTube zimejaa tena.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب.
Salama, wote hawa ni wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha, Ummu Habiba, Ummu Salama. Hawa wanawake wawili Ummu Habiba na Ummu Salama walipata fursa ya hijra ya kuja Ethiopia, Habasha. Wakaishi Habasha katika hijra waliohawa Waislamu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutoka Makka kukimbia washirikina wa Makka wakaja Habasha. Sasa walipofika Habasha wakayaona makanisa na majengo ya Wakristo namna yalivyojaa picha na masanamu, makaburi. Wakawa wanamtajia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kanisa waliloliona huko Uhabeshi kwamba limejaa masanamu, Bikira Maria iko pale, sanamu la fulani fulani.
Watughlaqu almuassasatu al'amma walmahallat atijariya, ofisi zinafungwa, masalihi ya watu wote, kama ni serikali, kama ni maofisi ya serikali au ya watu binafsi yanafungwa, njia zinafungwa kupitiki tena, na sehemu za kibiashara watu hawafanyi biashara. Ukifungua duka lako utaibiwa. Na haya ni katika mafasidi. Kwa nini watu wazuiliwe na mambo yao? Kadhalika ighfalu turuq ash-shar'iyya fi al-mushkilat wa islah al-awda'. Katika madhara makubwa yanayopatikana ni watu wanaghafilika kuzitumia zile njia za kisheria katika kuondosha mambo ya munkarat, mambo ya kukataza maovu na kutengeneza hali. Hivi sasa zile njia ambazo zinatakiwa watu hawazitumii, kwa sababu wajua kuna shortcut ya maandamano. Limetokea jambo fulani, maandamano, simngetumia zile njia zinazotakiwa, lakini njia zile sasa zinakufa, na siku zote inapoingia bid'a sunna inakufa. Watu hawatazusha bid'a isipokuwa wataua sunna kwa kadri yake. Kila bid'a inapozidi na sunna ndivyo inavyozidi kufa. Kwa hiyo ule utaratibu wa kisheria hautumiki katika kuabiri rai au kupinga jambo au kudai jambo. Utaratibu wa kisheria hautumiki. Katika madhara mengine niwazidishie jukwaa nyingine hiyo, Ndani yake pia vile vile kuna i'ta'u a'da'i al-islam adh-dhara'i'a litadakhuli fi biladi al-muslimin, ni kuwapa fursa maadui kuingilia kati na kuingia katika miji ya Waislamu. Na haya niliyasema katika muhadhara wa jana, namna maadui walivyoweza kuingia, yani nchi za kimagharibi na kikafiri zenye tamaa na mali za watu na zenye chuki na Waislamu walivyoingia katika nchi ya Libya kwa sababu ya maandamano na mapinduzi. Hao wanaandamana, wanapigana, na yule naye anapiga. Kwa hiyo wanawapa fursa sasa, wajifanya wao wanakuja kutuliza amani, kumbe wanakuja kuiba. Nani kasababisha? Nyinyi wenyewe. Tayib, hayo ni katika baadhi ya madhara yanayopatikana. Kuna madhara mengi sana, lakini hayo ni baadhi.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب.
Uthmani alitoa siku ya vita vya Tabuk, Dhatul Usra, Mtume akastaajabu mpaka akasema sallallahu alaihi wasallam, ma darra Uthmana ma faala ba'da al-yawm. Uthmani hakuna kitakachomdhuru kwa vile alivyofanya baada ya leo, hakuna kitakachomdhuru baada ya leo kwa yale aliyofanya. Alitoa dinar 10,000. Ukizipiga hesabu za sasa hivi ni zaidi ya bilioni 6 kwa siku moja tu. Ngapi ya Rasulullah? Tunataka kiasi hizi hapa. Dinar 10,000 kwa hesabu ya sasa ni zaidi ya bilioni 6 alizitoa Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Wewe wajua mpaka kufikia hii Biblia iliyoko leo ishafanywa tarjama mara ngapi? Kwa lugha ngapi yani? Yani mara ngapi tarjama kutoka huku kwenda huku, kutoka huku kwenda huku? Mara ngapi? Ukifikiria. Mara 6,000 na mia ngapi? Yes, idadi imethibitiwa zaidi ya mara 6,000. Kila mmoja akija atie ujanja wake pale. Kila mmoja akija atie ujanja wake. Lugha ya asili iko wapi? Haipo. Kwa maneno yakapotoka kabisa. Ukimpata yule mkubwa wao kabisa, kubwa kabisa kuliko wote duniani, halijui ile Biblia. Mwambie isome, hawezi. Kwamba kahifadhi, hawezi hata kuhifadhi. Ambapo mtafute mtoto mdogo tu kwa Uislamu, hebu tusomee hii Qur'an, atakusomea ghadhan tariyan kama unzil. Wanasema wataalamu wa mambo kwamba idha saa fi'lu almar'i sa'at dhununuhu, vitendo vya mtu vikiwa viovu, akiwa mtu ni mwovu, basi siku zote hata dhana zake zinakuwa mbovu. Mtu mwizi, yeye anaona kwamba watu wote wezi tu, haiwezekani kuiba. Itawezekana vipi watu waibi bwana? Hakuna mtu ambaye haibi. Yani yeye katika fikra yake kwamba watu wote ni wezi kama yeye. Muongo hivyo hivyo. Na watu wenye tabia chafu mbalimbali hawaamini kwamba mtu anaweza kuishi bila ya hivyo alivyo yeye. Mchawi hivyo hivyo. Mtu ambaye ana tabia kwenda kwa waganga wa kienyeji na kuroga watu na kutafuta hivi na vile, akwambia haiwezekani, wewe utaishi tu hivi hivi. Ule pia na mganga wake.